Asiyejua sasa hivi Watanzania wengi wamehama kwenye matumizi ya kununua muda wa maongezi, wamehamia kwenye bando. Wamehama kwenye muda wa maongezi, wamehamia kwenye nini? Kwenye bando. Maana sasa hivi mtu anajisikia vizuri kupiga simu kwa kutumia WhatsApp. Lakini kwenye sheria yetu ya kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda kuangalia vocha zilizosuguliwa ndio tunapata pasenti yetu kama kodi. Hilo wazo nawashukuru sana ndugu zangu fulani sitawataja hapa. Sasa hivi kuna improvement kubwa. Tukikusanya ile kodi ni matrilioni ya fedha. Wewe angalia tu kwenye stories zile, Makonda akafanya hiki, Makonda sio kafanya nini. Kila mtu anakimbilia kwenye mtandao, Makonda kesho anang'olewa, kila mtu anataka kuangalia Msigwa ameposti nini. Ile yote ni hela ile. Na kimsingi kwenye nchi zilizoendelea, mtu kama mimi nilikuwa kulipwa hela nyingi sana na watu wa makampuni ya simu. Sio tengeneza stories zote za kesho kwenye mitandao. Wenzetu kule una nani kabisa, unatengenezewa mazingira ya kwambia hebu ibua jambo hapa alafu wewe percent yako hii hapa. Kwa ndugu zangu, kuna vyanzo vingi sana ambavyo mimi na uhakika hata nyinyi mnavijua. Na sisi inawezekana tunawaza kisiasa, lakini nyinyi wataalamu mnaweza mkawa mnajua picha nzuri zaidi, mkatusaidia namna ya kuvipolish vizuri, tukaenda kama familia moja, tukamsaidia Mheshimiwa Rais. Hii miradi yote alionayo hataweza kuitimiza kama sisi tutamwacha peke yake. Na katika kipindi ambacho umepata neema ni kwamba kila anaposimama anaongelea kodi. Yaani manake tangazo la kwanza linafanywa na mkuu wa nchi mwenyewe. Tangazo la kwanza linafanywa na mkuu wa nchi mwenyewe. Manake nini? Manake unayo nguvu na sapoti ya viongozi wa juu. Na rais huyu sidhani kama tutakuja tupate tena rais ambaye huwezi kumkuta mtu amekwepa kodi ukapigiwa simu mwache huyo aondoke. Huwezi kukuta hiyo habari. Tulipita kipindi fulani hapa na waziri wa madini kuangalia maduka hapa, tukakuta taarifa za kule ndani na zingine tofauti kabisa. Alafu asilimia kubwa tukagundua ni uzembe tu wa kwetu, sio wa kwao tena. Yaani tumekaa karibia mwaka mmoja, karibia miaka miwili tunasubiri mabadiliko ya sheria alafu tukawaacha. Yaani hawalipi kodi, wanabaki tu wanasema wanasubiri sheria mpya. Ikaje kaundwa sheria hiyo, kapatikana sio kamishina wa madini sio na nini, ndio tunaanza kupita sasa. Ili maana yake tumewapa, sio nikwambieje, tumewapa sisi wenyewe fursa ya kukwepa kodi. Sasa mimi ningetamani leo hii ukiniuliza Makonda, tuambie una wafanyabiashara wangapi katika mkoa wa Dar es Salaam, sijiulize mara mbili mbili. Makonda niambie kuna maeneo gani ya kuwekeza kwenye mkoa wa Dar es Salaam, sijiulizi mara mbili mbili. Lakini hapa nikimsimamisha hata afisa biashara wangu nimuulize maeneo ya kuwekeza hapa, tunagombana hapa na kikao kinaharibika. Eneo jingine ambalo tunalo, nafikiri watu wa BRELA wako hapa, lakini watu wa manispaa hasa, hatujatengeneza mfumo mzuri wa kuwasaidia vijana wanaotaka kuanzisha makampuni. Na ndio maana unakuta kijana anaanza mwenyewe kwa kustruggle, anakimbizana na changamoto zingine, wakati mwingine hata sheria hazijui, lakini finally anakuja kujikuta amesimama hivi pa umefika unataka kodi. Kwa nini sisi vitengo vyetu vya biashara visiwe rafiki kwa vijana wanaotaka kuanzisha makampuni kwenye wilaya zetu? Nimuone afisa biashara aki-advertise na kuwahamasisha vijana wazee wanaotaka kuanzisha makampuni, njoni niwasaidie, taratibu zikoje. Mtu ukianza naye mapema anakuwa ndani ya mikono yako, huyo kukwepa kodi hawezi. Anajisikia ufahari wa kulipa kodi kwa sababu anajua wewe umekuwa sababu ya yeye kufika pale alipofika. Lakini afisa biashara wetu anabaki kusubiri tu kutoa vibali si vya nini vile na kwenda kukamata watu wa leseni. Tuwa motivate watu, tuwaambie watu fursa zilizoko ndani ya mkoa wetu, rais alizozitengeneza, ili waone. Unajua hata wakati mwingine wapinzani wanasema mbona hakuna fursa. Fursa ziko nyingi sana.